Kwa jina lenye nguvu. Nyie mliokaa mahali pa mtu huyo, toka kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye hiyo ofisi, ninakutoa kwenye hiyo kazi. Wewe uliyekaa kwenye kazi ya mtu huyo, wewe uliyeshika wateja wa mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu kwenye hicho kiti hapo ofisini, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekaa kwenye ofisi ya mtu huyo, achia ofisi ya mtu huyo, mtu huyo apate ajira, mtu huyo apate kazi, mtu huyo apate mshahara mkubwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, ninaharibu uchawi. Hadi kuna mtu alienda kwa mganga, wewe ukachukia kufanya biashara, ukachukia kwenda kutafuta kazi. Kumbe kuna mtu alikuloga ili usifanikiwe. Kuna mtu alikuloga ili usiende kuomba kazi. Uso wako ukapiga giza, ukapigwa mikosi, ukapigwa mabaraa, ukawa ni mtu wa kuchukiwa, ukawa ni mtu wa kukataliwa. Lakini nasema hivi, ili jua la mchana wa leo likakutetee, maana imeandikwa, kwenu ninyi mliolicha jina langu, jua la haki lenye kuponya litawazukia, na mtoka nje na kucheza cheza na kurukaruka kama ndama mazizini, kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyekufukuza kazini leo ninamtoa yeye kwa jina la Yesu. Ninakurudisha kwenye nafasi yako, wewe ambaye ulistahili kuwa nesi, wewe ambaye ulistahili kuwa dokta, wewe ambaye ulistahili kuwa mfanyabiashara, wewe ambaye ulistahili kuwa hakimu, wewe ambaye ulistahili kuwa waziri, wewe ambaye ulistahili kuwa mbunge au diwani, wewe ambaye ulistahili kuwa rais, wewe ambaye ulistahili kuwa mtu mwenye mali, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekalia utajiri wako ninamtoa huyo. Wewe ambaye umekalia utajiri wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu yenye uwezo wote. Simama kwa miguu yako kila moja, simama kwa miguu yako kila moja. Tunakwenda kuchukua mali zetu. Kuna watu wamekatalia ofisi. Wewe kama nisikilize kwa makini. Bwana ananiambia kabisa wazi kwamba kuna mtu ofisi yake, kuna mtu amekaa. Unaishi maisha ya shida, kumbe yeye amekalia kule ofisi yako. Na maanisha anatumia nyota yako. Kachukua nyota yako ya mali, nyota yako, akili zako, ufahamu wako. Halo, nenda kusanya, kusanya kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeshika watu wangu, maana imeandikwa wengine ni wazizi hili ndio wamenipata kuwafuata kwa jina la Yesu Kristo. Wote ninawafuata, wote ninawafuata, ninawakusanya kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu wangu, achia watu wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto, moto wenye nguvu, ninawasha moto, moto wenye uwezo, ninawasha moto, moto wenye mamlaka, ninavunja vunja hizo kamba za kuzimu, ninazikatakata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninawasha moto. Wewe ambaye uliibiwa masomo yako, uliibiwa madaftari yako, kuna mtu hapo ulipoteza kalamu, ulipoteza madaftari ukiwa mdogo, ukapuzia, ukaona ni vitu tu vya kawaida. Kuna mtu ulilala ukaota umenyolewa, ulipoamka asubuhi kweli umenyolewa. Maana yake hata Waswahili wanakwambia akili ni nywele. Nasema hivi, wakawa wamechukua akili zako, leo unaonekana ni mtu wa ajabu, kumbe kuna watu walichukua vitu vyako. Nasema leo wakavirudisha kwa jina la Yesu Kristo, wakarudishe thamani yako, wakarudishe umaarufu wako, wakarudishe ustaa wako, wakarudishe uthamani wako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakusanya mali zetu, tunakusanya vibali vyetu, tunakusanya, tunakusanya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto, moto wenye uwezo, ninawasha moto, moto wenye mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto, moto wenye nguvu zote, moto, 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 nawasha moto, moto, moto kwa damu ya Yesu Kristo, nawasha moto, moto wa Yesu Kristo, washa moto. Huyu anashikilia vitu vyako, huyu anashikilia kazi ya kwako au ya mume wako au ya ndugu yako, huyu aliyemloga ndugu yako awe mlevi tu, akose kazi, akose ajira, kwamba ni kweli umesoma, umebakia kuwa tu na vyeti tu, hauna kazi maalum, umekuwa ni mtu umesoma vizuri, lakini leo unapiga bodaboda, umesoma vizuri, leo unafanya kazi ya ujenzi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu wenye mashetani, achia elimu zetu, achia elimu zetu, achia elimu zetu. Ndio, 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 wanyang'anye elimu ya watoto wako, wanyang'anye elimu yako, wale mashetani wanaochukua elimu yako, wale mashetani wanaochukua elimu yako. Ndio maana ukilala unaota unafanya mtihani, ukilala unaota umerudi shule, kumbe kuna mtu amechukua nyota yako anaifanyia mtihani, kumbe kuna mtu Amechukua nyota yako anaisomea kule kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amechukua nyota yako anaifanyia biashara. Ndio maana wewe huko ukilala unaota unahesabu hela, unaota unahesabu chenchi chenchi, unaota umerudi kijijini. Maanake wewe unazidi kupungua, yeye anazidi kuongezeka. Nasema hivi, huu mchana wa leo ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, nawasha moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, ninawasha moto, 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 ninawasha moto, moto wenye nguvu, ninawasha moto, moto wenye uwezo, ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto. Achia ajira, achia ajira kwa Tanzania. Nisikilize mwana wa Mungu, mtoleo Mungu, upo hapa kuwakilisha familia, upo hapa kuwakilisha taifa. Nisikilize wewe ambaye umebeba familia yako. Mashetani kitu anachokifanya kwenye maisha yako, wale wenyewe wanazuia watoto wako, wanazuia familia yako isipate mali, isipate pesa. Nasema hivi, barabara hizo ni kwa ajili ya magari. Gari la nani? Gari la nani? Hili anga hivi ni kwa ajili ya ndege. Ndege ya nani? Halo. Kila siku watu wanajenga frame ni kwa ajili ya nani? Benki kila siku zinajengwa ni kwa ajili ya nani? Halo. Hadi kuna mashetani wamechukua haki yako. Wewe ukilala unaota unahesabu hela. Ukilala unaota unarudi shule. Ukilala unaota unapanda mlima, unadumbukia kwenye shimo, unaanza kujiuliza maswali. Hili swala linakuwaje? Mbona mimi shule nishakamaliza miaka 20 iliyopita, lakini mbona narudisha shuleni tena? Kumbe kuna mtu kachukua nyota yako anaisomea kule kuzimu, kachukua nyota yako anaisomea huko. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua ninachokiongea? Wewe mama ndo ulinipigia simu, mtoto wako alikwenda kuna nini akafanyaje? Ndio wewe. Alikwenda kwenye nini? Eti kijana alikwenda kwenye interview kafanyaje? Akashindwa cha kuongea na ni msomi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pale alisimishwa tu hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana mwenye elimu tena kubwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi pale Kaminywe kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na Mjerumani, huyo mama alikuwa Mtanzania. Amekaa kule zaidi ya miaka 20. Amerudi hapa Tanzania akakaa wiki moja. Siku anarudi pale kule Ujerumani, kasahau Kijerumani. Halo? Anachoongeleshwa hajui. Akabidi apige simu huku Tanzania kuombewa ndio karudi mashetani anasema tulikuwa tumemshika ile akae huko huko Tanzania. Yeye anakaaje mbali ili awasaidie ndugu zake? Nikajifunza na mimi kitu pale. Kumbe ukikaa mbali na ndugu zako unawasaidia virahisi. Halo? Halo? Sasa ni hivi, tunachukua tuchukui. Tunabeba vitu vyetu tubebi. Tunawanyang'anya tuwanyang'anyi. Sasa ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kila mmoja achukue kinachomuhusu. Chukua kinachokuhusu kwa jina la Yesu Kristo. Ninachukua watu wangu, ninachukua mali zangu, ninachukua utajiri wangu, ninachukua wokovu wangu, ninachukua usafi na utakatifu wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya Yesu Kristo ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninachukua akili zangu, ninachukua ufahamu wangu, ninachukua pesa zangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote. Washa, washa moto, washa moto, washa moto, chukua, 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 chukua vyote, chukua vyote, chukua, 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 chukua vyote, chukua vyote, vyote vinavyokuwa. Ndio, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwa damu ya Yesu Kristo, waka moto kwa jina la Yesu Kristo, waka moto. Fungua fahamu za watoto wako, fungua maisha yako, fungua kila kitu chako, maana imeandikwa, utakalolifungua duniani na mbinguni utakalofunguliwa. Fungua milango ya mema, fungua milango ya mazuri, fungua milango ya baraka, fungua milango, wewe fungua, maana imeandikwa, wanajifanyia nafasi kwa nguvu, hakuna msukumaye hata mmoja, kila mmoja anafanya kwa wakati wake. Fanya wewe, fanya kwa kadri Mungu akupavyo nguvu, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule Wafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, acha ulegevu wewe, acha ulegevu wewe, jifungue, fungua watu wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafungua, ninafungua, ninafungua utawala wangu, ninaufungua miliki zangu, ninazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Haya, toboa toboa macho maadui zako wasikuone tena, maana imeandikwa, midomo yote ya uongo itapata kuwa na ububu. Vunja taa zao, wang'oe magego yao, toboa toboa macho yao, wasikung'ong'e wala wasikuseme vibaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, toboa toboa macho yao. Bwana, imeandikwa, tukamate mkuki, twachoma wote tupingao, kamata mkuki wa Bwana, choma kabisa, choma kabisa, choma kabisa. Bwana, imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Kanyaga kanyaga maadui zako. Bwana, umepewa mamlaka kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Kanyaga kanyaga, shujaa wa Mungu kanyaga, shujaa wa Mungu kanyaga, wakanyage wote, seta adui zako, seta wote kama shujaa anavyokanyaga zabibu. Kanyaga kanyaga, umepewa mamlaka, tumewa mamlaka vizuri, umepewa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kanyaga kanyaga hayo maadui zako wote tunawakanyaga kanyaga. Ora bashantara riboshanta riboshintara riboshanta, tunawasha moto, tunawasha moto kwa watesi wetu, tunawafarakanisha, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, tunatuma moto. Asiwepo mtu wa kukaa. Alafu nyewe mlokaa mje huku mbele huku. Mwangalie aliyekaa na mwenzake aje huku mbele. Wewe njoo, na wewe njoo, njoo. Njoo, wewe njoo. Mlete na huyu alokaa hapo. Kwa hiyo ndio mmekuwa Mungu sasa, sisi tunaomba nyie. Waleta wote hawa hapa. Njoo, njoo, njoo. Tuone kama ni nyinyi ndio mko mmekaa au ni madude ya sasa tuwezi kwa jina la Yesu. Sio nyie wawili. Na mtoto. Ndio huko umekaa. Sijasema watoto, mtoto mrudishi. Wewe mtoto rudi, hawa wakubwa hawa. Sisi tunawaomba wenyewe wafanyaje? Si ni dharau hizi?